Kaa hapo nichukue nani hapo kidogo.
Ha?
Shika hii hapa, kaa hapo nichukue nani hapo kidogo. Kaa hapo kwenye kona hapo ni kate na nani.
Alafu ndo nifanyeje?
Eh.
Au ndo mwenyewe umeitega tu hivi?
Eh.
Ah, kumbe shaitega.
Eh. Hapo si unaniona?
Eh,
Ndo kazi inaendelea.
ndio nakuona mambo yako.
Kazi inaendelea.
Sasa
Tupo kikazi zaidi.
ndio,
Nasema kazi iendelee. Sio unakaa tu.
ndio.
Piga kazi.
Watoto wa leo wanasema ukikaa watu wataukalia.
Naambia utaukalia. Naambia utapelekwa.
Eh.
Naambia ukikaa kaa tu utapelekwa.
Ndio,
Naambia utakaa utapelekwa. Na muda mwingine unazungusha zungusha kichwa kando.
ndio.
Inaonekana mikate.
Eh.
Inatakiwa upambane. Unapofanya hivi nasema nimefika nyumbani, mwanamke ananiletea habari za kijinga.
Ah, ndio. Alisema siku mwanamke gani si? Anasema baada ya kufika nyumbani nataka uliwazwe basi matokeo utaambiwa uka kazi gani unafanya?
Kazi gani unafanya?
Anasema nyinyi wanaume nyinyi. Ah.
Kwa hiyo hizi habari za kijinga
Ndio.
unapambana. Ukiona watu kurudi saa 5 usiku wamekaa kwenye kahawa kupenda. Ndoa zina changamoto,
Eh.
sio kupenda.
Acha tu. Ndio maana anasema unaweza kana ukakaa ukawa unatafakari jinsi ya kurudi.
Jinsi ya kurudi ushafanya kazi.
Ushafanya kazi alafu unatafakari jinsi ya kurudi. Na maana narudi vipi?
Narudi vipi na wakati nyumbani huko ndo kuna balaa.
Ndio.
Ukute mwanamke moto. Ushakuwa na watoto 6.
Hata. Ndio.
Umepanga chumba kimoja.
Alafu ndo wote mnarundikana humo humo.
Wote wanarundikana humo humo kudadadeki.
Ndio matokeo unawapeleka peleke kwa bibi yao shamba huko.
Alafu unarudi nyumbani. Kudadeki, unaambia kudadeki hapa inabidi tuwapeleke nyumbani kwa bibi yao shamba.
Ndio.
Manake maisha hapa yashakuwa magumu.
Unapiga simu naambia mimi nitawahudumia wewe kaa nao tu kwa kulala kupo huko mzee.
Mimi nitahudumia.
Eh. Mm.
Nitahudumia, haina shida.
Kumbe unazidiwa na mambo.
Kumbe kudadeki hali ishakuwa hali.
Ndio.
Unawarudisha kwa bibi yao.
Eh.
Chumba 50,000 laki.
Mambo hayaendi. Ah, 50,000 chumba tu afu kula hujui unakula nini.
Hapo ujue kula unakula nini?
Eh.
Kudadeki. Unakufa na mawazo.
Sana.
Wanafikiri wanaogongwa na magari njiani, wanafikiri ndio hiyo.
Eh. Soma siala.
Sometimes mwingine genge.
Mtu yuko mbali kabisa afu yupo njiani.
Hapo yuko njiani.
Maana yale yenyewe nataka ukae sehemu ya peke yako. Lakini sasa nakukuta unatembea. Kwa hiyo akili inakuwa imehama. Haipo katika kujua kwamba mimi napita barabarani.
Imeanza. Wewe unasemaje?
Eh.
Si balaa hiyo.
Balaa sio dogo.
Sasa maisha haya mwanangu haya. Balaa unatuua ni wanawake.
Changamoto.
Changamoto tunakuwa tuna mawazo njiani.
Sio masiala. Njiani. Sasa.
Maisha yashakuwa magumu.
Yashakuwa mambo hayaendi. Mipango yote ishafeli. Kwa hiyo inabaki kichwa kinapata moto.
Mambo yamesha tight.
Unawaza tofauti tofauti.
Watu nafikiria watoto kwenda shule.
Ndio.
Lakini wewe hii ukirudi hata ufikiri unajua kabisa unasomesha.
Ndio.
Lakini mwanamke alifikiria sometimes.
Alifikiri hilo, ukirudi matokeo
Vipi kula? Bwana leo mimi hali yangu ishakuwa ngumu kudadeki sijapata chochote.
ishakuwa ngumu. Mm. Ndio mwanaume gani wewe?
Mwanaume gani wewe?
Ah.
Sijui nini.
Oh, unarudi tu. Bora ningeniacha mimi nikaenda kupambana.
Unarudi.
Eh.
Bwana ningeacha ningeenda.
Eh. Wewe ukapambane nini imeshindikana mimi?
Wewe unapambana nini?
Pale kwenda kuna nini tu kwenda kugawa tu
Mambo yatakuwa mengi.
Wewe unaenda kupambana na kupambana nini? Kwa hiyo bwana ni changamoto kweli kweli.
Maisha changamoto.
Maisha inabidi tupambane, ndio hivi. Kazi inaendelea.
Maisha ya ndoa na changamoto. Changamoto. Nasema majumba yanastiri mambo. Yaani vitu kama vingekuwa vinaonekana ilikuwa ni hatari.